Karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika. Karibuni sana mabibi na mabwana, tunawakaribisha sana katika chaneli yetu. Tumewawekea mambo mengi na pia vile vile tutawawekea vitu vingi sana, lakini pia vifuatilieni, mtafanikiwa sana katika maisha yenu. Mtafanikiwa sana katika maisha yenu. Hatuongei vitu vya masiala masiala, mtafanikiwa. Fuatilieni vitu, mtafanikiwa sana katika maisha yenu. Sasa leo nataka nizungumzie habari za maumbile. Nataka nizungumzie habari za maumbile au uumbaji wa Mwenyezi Mungu, sisi jinsi alivyotuumba, ambao watu wengi hawaelewi. Mimi leo nataka nikufafanulie. Mimi leo nataka nikufafanulie. Sasa sisi binadamu tuna nyota. Sisi binadamu tuna nyota 12 na hizi nyota zimegawanyika kwa kila mtu, kwa watu mbalimbali na kwa makundi mbalimbali. Kila nyota huwa ina asili yake, tunasema kila nyota huwa inakuwa ina asili yake. Naomba unielewe vizuri, ishike mada hii, itakusaidia sana katika maisha yako. Kila mwanadamu ana nyota, kataa penda usipende, kataa kubali, lakini wewe utakuwa umezaliwa katika wakati wa nyota fulani. Hiyo kataa kubali, lakini hiyo ipo, hiyo ipo. Utakuwa kama ni mwanadamu au kiumbe chochote kimezaliwa nyakati fulani fulani hivi za kinyota. Sasa leo nataka nikuelezeni sisi wanadamu tulivyoumbwa. Nyota hizi zipo 12, nyota hizi zipo 12. Kuna nyota katika nyota 12 kuna nyota za moto, kuna nyota wenyewe asili yao ni moto, na kuna nyota asili yao ni upepo, na pia vile vile kuna nyota asili yao ni maji, na kuna nyota asili yao vile vile ni udongo. Nafikiri hapo umeelewa vizuri. Kwa hiyo sisi tumeumbika katika tabaka tofauti tofauti ambao watu wengi hawaelewi, na nataka kupeni elimu leo mimi, ambao watu wengi hawaelewi. Sisi tumeumbwa katika tabaka tofauti tofauti, hatuko sawa, tumeumbwa tofauti tofauti. Kuna watu wao asili yao ni upepo, na kuna watu asili yao ni moto, na kuna watu asili yao ni udongo, na kuna watu asili yao ni maji. Kwa hiyo tumeumbwa katika vitu vinne hivyo. Tumeumbwa katika vitu vinne. Hiyo kataa kubali, lakini iko hivyo, ukatae ukubali, mimi ninakueleza tu. Sasa kuna watu wenye asili ya moto wenyewe huwa wana tabia zao, na kuna watu wana asili ya upepo wenyewe huwa wana tabia zao, na kuna watu wana asili ya maji huwa wenyewe wana tabia zao, na kuna watu wana asili ya udongo huwa wana tabia zao. Sasa nataka nikueleze hapa elimu hii nikupe, na hawezi kukwambia mtu mwingine ninavyokuambia mimi, hawezi kukwambia mtu mwingine, utasikia kutoka kwangu tu, utasikia kutoka kwangu tu, hawezi kukwambia mtu mwingine yote. Kwa hiyo sisi tupo hivyo. Sasa kila watu wenye asili yao kuna vitu fulani fulani ambavyo wanavipenda. Kila watu katika asili yake huwa kuna vitu fulani fulani wao wanavipenda. Yaani watu wa udongo kuna vitu wanavipenda, na kuna watu wa maji kuna vitu wanavipenda, na kuna watu wa moto kuna vitu wanavipenda, na kuna watu wa upepo kuna vitu wanavipenda. Sasa vile vitu tunavyovipenda huwa vinabadilika baadaye vinakuja kuwa ulevi. Na hata unaposikia ulevi, kwa nataka nizungumzie mambo ya ulevi leo hapa. Nataka nizungumzie mambo ya ulevi. Sasa watu wa udongo wenyewe wao ni walevi, wana ulevi wao vile vile, na watu wa upepo vile vile wana ulevi wao, na watu wa maji vile vile wana ulevi wao, na watu wa moto vile vile wana ulevi wao. Sasa nataka nikupe njia, kama wewe ni mlevi wa kitu fulani unataka kukiacha hicho kitu, kama wewe ni mlevi au mraibu wa kitu fulani unataka kukiacha hicho kitu. Sasa ilivyo, nataka nikueleze sasa kwamba watu wa udongo wao wanapendelea nini? Watu wa udongo wao wanapendelea sana mambo ya kubuyabuya vitu. Watu wa udongo wanapendelea sana mambo ya kubuyabuya vitu. Utakuta wengi wanakula ugoro, wengi ndio wanakula unga, unasikia unga, madawa ya kulevya hayo, wengi ndio wanatumia sana watu wa udongo. Lakini pia kuna wengine wanatumia sana ule udongo wenyewe, ule udongo wenyewe wao wanabuya sana ule udongo wenyewe. Ujue kama ukijiona uko hivyo, ujue wewe uko katika kundi hilo la watu wa udongo. Ujue wewe uko katika kundi hilo katika watu wa udongo. Sasa kuna vitu inatakiwa uvifanye kama unataka kuacha hicho kitu. Kuna vitu unatakiwa kuvifanya. Ukivifanya hivyo vitu, basi moja kwa moja hiyo hali itakuondokea. Hiyo tamaa ya kutaka hicho kitu itakuondokea, itakuondokea kabisa tamaa ya kutaka hicho kitu. Umeona vizuri? Watu wa udongo asili yao ni kubuyabuya vitu. Wao wanapenda mambo ya kubuyabuya vitu, wanapenda sana kubuyabuya vitu, na hasa wengi utakuta wanakula ule udongo wenyewe. Kwa hiyo kama unataka kuiacha hiyo hali, basi kwanza ujijue, ujitambue kwamba wewe asili yako ni hiyo. Sasa kuna vitu vya kufanya sasa ili utoke huko. Kama unataka kutoka huko, kuna vitu vya kutaka kufanya ili uweze kutoka huko. Alafu kuna watu wa maji.
Watu wa maji hao wana tabia za ulevi, wanalewa sana pombe, ni walevi sana wa pombe, wanakunywa sana pombe kupitiliza, wanakunywa sana pombe kupitiliza. Sasa kama wewe ni mlevi wa pombe unataka kuondoka huko, kama unataka kuondoka huko basi kuna vitu vyake vya kufanya, utatoka, itakuacha kabisa hiyo hali, utakaa vizuri kabisa. Kama wewe ni mlevi wa pombe, unakunywa sana pombe, unataka kuondoka huko, basi ujue wewe asili yako ni hiyo, asili yako wewe ni hiyo, ni maji. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya sasa ili utoke huko. Alafu kuna watu wenye asili ya moto. Watu wenye asili ya moto hawa ni wavutaji sana. Wanavuta sana sigara, wanavuta sana, ni wavutaji, wakitoka hii kawasha, akitoka hii kawasha, mpaka inamuaffect afya yake, mpaka inamuaffect kabisa afya yake. Sasa kama unataka kutoka katika kundi hilo la wewe la wavutaji, unataka kwenda katika hali nzuri, sasa kuna vitu vyake vya kufanya ili utoke huko. Basi kwanza ujijue kwamba wewe asili yako ni hiyo, ni mtu wa hivyo. Ukiona unapenda sana kuvuta vuta sigara mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa ujue basi asili yako wewe ni hiyo, wewe ni mtu wa moto. Watu wa moto ndivyo walivyo hivyo, ndivyo walivyo, asili yao hiyo. Umeona? Kwa hiyo kama unataka kutoka huko, kuna jinsi ya kufanya ili uweze kutoka huko. Alafu kuna watu wa upepo. Watu wa upepo asili yao hawa ni wazinzi. Watu wa upepo asili yao hao ni wazinzi sana, ni watu wazinzi zinzi sana, ni watu wazinzi zinzi sana, au wanapenda sana mambo ya kujamiiana, wanapenda sana habari za kujamiiana. Watu wa upepo wao wanapenda sana habari za kujamiiana. Kwa hiyo kama unataka kutoka huko sasa, unajua asili wewe unayo. Sasa kama unataka kutoka huko, watu wanakwama kabisa, wanatelekeza familia, mambo yao yanaharibika kabisa, lakini kwa sababu ya hivyo, unakuta ana vimada wengi wengi kabisa, mambo yanakuwa sivyo ndivyo sivyo kabisa, lakini kwa sababu ya hivyo. Sasa kama unataka kutoka huko, kuna jinsi sasa ya kuweza kufanya ili uweze kutoka huko. Kama unataka kutoka huko, kuna jinsi ya kuweza kufanya sasa ili uweze kutoka huko. Kwa hiyo mimi nimekuletea kwamba sisi tumeumbwa tofauti kabisa na tofauti kabisa vile unavyodhani wewe. Mimi nimekupa elimu hiyo, kwa hiyo shika elimu hii na uifanyie kazi, shika elimu hii na uifanyie kazi. Ukifanyia kazi utapata mafanikio katika maisha yako, utapata mafanikio kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kwa kusikiliza na karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu wa Afrika. Lakini sisi binadamu tuko tofauti, mlijue hilo. Baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kwa kusikiliza na karibu sana katika chaneli yetu. Asanteni sana.